Kwa mfano, umekwenda katika nchi za watu, unataka kujitambulisha, lazima ujitambulishe. Utaanza kusema kwa mfano, mimi ni mtu fulani. Kwa mfano, mimi ni Munawar. Wewe ni nani? Utasema ana, unaweka jina lako hapa. Kwa mfano, ana Munawar, unajitambulisha ana Munawar, manake mimi ni Munawar. Kisha unamuuliza man anta, man anta, wewe ni nani? Wewe ni nani? Sema man anta. Unaanza kusema kwanza ana Munawar, mimi ni Munawar, ana Jaafar, ana fulani labda Muhammad. Kisha unamuuliza yule mtu man anta, na yeye atasema ana, kwa maana mimi labda ni Buberwa. Ana Buberwa, mimi ni Buberwa. Kwa hiyo unaanza kutumia neno ana, ana kwa maana mimi. Hili neno ana linamaanisha kwamba ni mimi katika lugha ya Kiarabu. Ana, man anta, man anta, wewe ni nani? Huu utambulisho ni pale ambapo umekutana na mtu ambaye ni jinsia ya kiume, mtu ambaye ni jinsia ya kiume, jinsia ya kiume, jinsia ya kiume ndio utatumia man anta, wewe ni nani? Man anta, anta hii anta manake ni wewe, lakini mtu wa kiume. Kama atakuwa ni mwanamke, unayeongea naye ambaye yuko mbele yako ni mwanamke, utasema hapa man anti, man anti, man anti. Hii anti hii hapa ni wewe, lakini atakuwa ni mwanamke, ima ni msichana au ni mwanamke. Umeona? Kwa hiyo tuna anta na anti. Hii hapa, hii hapa, hii inakuwa ni sawa sawa, lakini anta maana ni wewe. Unajua kuna wewe ziko mbili katika lugha ya Kiarabu. Wewe ziko mbili. Kuna wewe mtu naongea naye ni mtu wa kiume, na wewe kama atakuwa ni mwanamke. Zinatofautiana kwa hii ta na ti. Anta, anti, anta, anti. Man anta, wewe ni nani? Man anti, wewe ni nani? Lakini